Nionyeshe. Ngoja kesho. Kuja kanisani Monday. Bwana Yesu asifiwe. Haya, nadhani hakuna Sunday school ya nataka nani. Wacha tumtolee Mungu sadaka zetu. Andaa sadaka yako vizuri tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ninawatangazia ya kwamba hii hiyo siku ya Christmas itakuwa siku gani? Monday. Sasa sitakuwa Jumapili ni nani? Ni ibada. Hiyo Monday inaanza uje kanisani kweli? Ha? Hebu niambie utakuja unatakaje? Ha? Kuja kusherekea? Eh. Kuja kukula neno na mafundisho. Maybe hivyo. Maanake sisi hapa kwetu kwa kweli kabisa bila kudanganya, mimi sitaki nikudanganye, sisi huwa tusherekei Christmas. Maana Christmas sio siku ambayo Yesu alizaliwa. Amen. Maana hata maandiko yanasema Elizabeth alipokuwa ana mimba ya miezi 6, ndipo pale Mariam akapata nini? Akapata ujamzito kwa uwezo wa Roho. Sasa tukiangalia kiroho, na kama Mungu angetaka ile date watu wakaweze kuisherekea, basi ingeandikwa kwa maandiko kwamba Yesu alizaliwa mwezi fulani na mnafaa hiyo siku muabudu ama msherekee. Lakini Yesu hakutaka, bali alitaka kila siku ukawe ni siku ya kumwabudu Mungu. Unajua Yesu si mwanadamu, si ile birthday yako unafikiria na birthday ya Yesu. Yesu birthday yake siku zote ni birthday yake. Ukimkumbuka Yesu ni sawasawa, ni mwokozi aliyezaliwa ndani ya roho yako. Sasa mkisema ati Yesu siku ya Christmas ndio siku ambayo Yesu alizaliwa. Amen. Ati ameshuka sasa, hiyo siku ameshuka kuja kusherehekea na wewe. Sasa aende mbinguni akafanya nini? Na sisi tunamhitaji kila siku. Haleluya. Wewe bana, wewe siku ya Christmas kama huna kitu piga kiporo chako. Amen. Ukitaka kujua Christmas mahali inapatikana, ukiuliza hao wanafunzi wa Jerusalem watakupatia siku ya Christmas mahali ilitokea. Kasome kitabu cha Yeremia. Kwanza hata mimi siongei. Ni kitabu gani? Ngapi? Kuanzia ngapi? Umesikia wewe? Kasome hapo utapata Christmas yako vizuri. Amen. Kwa hivyo hiyo Christmas iko hapo. Sisi kitu ambacho tunasherehekea hapa huwa ni mwaka, maana umepata mwaka mwingine ambayo hukuwahi tarajia kama utapata huo mwaka. Ulikuwa na miaka 20, sasa umekuwa na 20. Ulikuwa na 40, umekuwa na 40 na ulikuwa na 70, una 70 na ulikuwa na 100, sasa una 100 na ni wangapi wangependa kufikisha miaka 200? Watu hawapendi kufa. Sasa tufikishe 900. Bwana Yesu asifiwe. So natangaza kabisa kwamba tutafanya ibada. Kwa hiyo siku kama utakuwa hofu unapatikana, vaa vizuri kuja kanisani. Tuje tufanye ibada ya Yesu Kristo, lakini siku kwa kushangilia mambo ya Christmas. Mwaka mpya kuna watu wengine wataenda nyumbani. Amen. Wakasherekee. Mimi siwezi enda nyumbani kwa sababu ni mimi ni baba wa watu. Na ni lazima nisherekee na wale ambao wako huku. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kama nishasherekea na wao hiyo siku, hata nilikuwa nawaambia wale ambao watapatikana, kama mnataka kuja kukula hapa kanisani, muoneni Mama Jeni, mchangishe. Sasa mimi ndo nakununulia.
Amen. Ukitaka 200 sawa. Tukipata mchele kilo 25, tukipata zaidi ya hao kama hujachanga, lakini hiyo itakuwa ni ya watu wote. Ukija tutakula kile ambacho kimepatikana. Kwa hivyo mwaka mpya sisi tutakula hapa. Amen. Tutakula hapa. Wale ambao watapata nafasi mwaka mpya tutakula hapa. Tutakeshea hapa, tutaamukia mwaka katika kanisa, tutakesha kwa sababu ya kuamkia mwaka. Makanisa mengi yatakesha sababu kila mmoja huwa anataka kuona mwaka wako ukivuka ukiwa kanisani. Kwa hivyo sote tutavuka tukiwa kanisani. Sasa kitu ambacho unafaa uandae ni bahasha yako ya shukurani. Amen. Utolee Mungu, mwambie Mungu asante, hata kama umepitia majaribu, lakini afadhali niko mzima. Mwambie Mungu asante, na huu mwaka ninaingia sasa nikawe ni mwaka wako wa mafanikio. Kile ninakitoa nisipungukiwe, bali nikazidishiwe. Amen. So hiyo mwaka mpya ndio ninakuruhusu uandae bahasha yako, hata kama utachukua leo ukidai ya kwamba hii bahasha ikifika hiyo siku Mungu iwe ina kitu ya kukutolea pia ni sawa. Unaelewana? So tutakeshea hapa, andaa bahasha yako. Kuna wale ambao wanaenda nyumbani, una uwezo wa kuchukua bahasha yako kabisa, na sisi tutakuombea. Amen. Mungu wa amani siku zote akubariki. Kwa hiyo tunaenda kumtolea Mungu dhabihu zetu. Wacha tushikilie dhabihu zetu, fungu letu la kumi, shukurani na kila kitu ambacho tumeweza kumbebea Bwana. Hakuna kitu cha maana Mungu anachopenda katika moyo wa mwanadamu kama matoleo. Matoleo ndiyo ufunguo wa maisha yako, kwa sababu hapo ndipo roho yako inaonekana na Mungu unampendaje Mungu, na ndio maana Mungu akakupatia ruhusa ya kwamba mjaribu kwa hiyo njia, naye atafungua milango na madirisha. Tuamini. Bwana Yesu, tazama watoto wako umewaandaa tangu walipoingia mahali hapa. Fika wakati wa matoleo. Je, watanitolea ama wananipenda kwa mdomo tu? Hapana, Bwana, tunakupenda. Ndio maana sasa tumeshika dhabihu zetu Bwana, tunazinyosha mbele zako na mbele za malaika wako, ishara ya kwamba ukazipokee wewe, bali zisipokelewe na shetani. Baba yangu Masia, huo mkono unaotoa Baba, utazame huo moyo. Huo moyo kuna majaribu mengi aliyopitia. Huo moyo unapigwa vita. Huo moyo unahitaji chakula, huo moyo unahitaji mahitaji yake. Na ndio maana Baba ameazimia ndani ya moyo wake kwamba anaenda kukutolea sasa. Huyo mama anakutolea, huyo mzee anakutolea, huyo kijana anakutolea, huyo mtoto anakutolea. Naomba Baba yangu maisha yake Baba yawe mikononi mwako, ukambariki Baba na kumfungulia njia, ukambariki Masia na kumfungulia njia, mbingu zikafunguke, madirisha yakafunguke, mkono wa Bwana ukamkamate, mkono wa Bwana ukamwongoze, mkono wa Bwana ukambariki. Ninamwombea Baba chochote ambacho amekuwa akikililia akakipokee kupitia hiyo sadaka. Kama kuna watu Baba walitoa sadaka ili asifanikiwe, hata yeye Baba yangu anatoa sadaka ili afanikiwe juu ya maisha yake, juu ya familia yake. Baba yangu Masia, kuna mwingine anatoa juu ya mahusiano, kuna mwingine anatoa juu ya ndoa yake, kuna mwingine anatoa juu ya kazi yake, kuna mwingine anatoa kwa sababu maisha yake yanataka kufunguliwa, mwingine anatoa masomo Baba yanapofikia Baba wakufunguliwa masomo, asikose Baba karo ya watoto. Baba yangu Masia, angalia sasa, angalia sasa. Mwingine anatoa kwa sababu Baba anadai mtoto, mwingine anatoa kwa sababu Baba anadai uponyaji, mwingine anatoa ndoa yake imevurugika, maisha yake yamevurugika, mwingine anatoa juu ya huduma. Baba yangu amesema, unajua Baba, kabla tujaomba tayari unajua, unamjua mzee, unamjua mama, unajua kijana, ni nini anakitolea, nini anakitolea. Baba yangu Masia, dhabihu ukitakabali hiyo fungu la kumi, ukitakabali hiyo shukrani, ikawe manukato mbele zako na mbele za malaika wako. E Baba, unapokea, Baba pokea, ukatuondolee majaribu. Baba pokea, tukavuke mwaka tukiwa salama. Baba pokea, maisha yetu yakabadilike. Baba pokea, tunakutolea, tunakutolea wewe Baba, pokea, pokea, tunakutolea Baba kwa madhabahu yako.
Uangalie maisha yetu, utazame Baba yangu. Kuna wengine wanasafiri na wamebeba sadaka yao, hiyo safari walio nayo, ikiwa ni watoto, ikiwa ni vijana, wanaenda kusafirishwa. Ninawaombea Baba, safari yao Baba iwe mikononi mwao, ile barabara watakayoishika, ile gari watakayoipanda, ile njia watakayoifika hadi majumbani kwao, wafike salama. Kila pingamizi za shetani zinazokaa kwa manjia, zinazokaa kwa magari, zinazokaa Baba, zikashinde zote. Na ninaombea Baba, Baba yangu, ninatoa kwa ajili ya nchi ya Kenya, maroho ya umwagikaji wa damu, maroho ya makafara, maroho ya madevolosba, maroho yanayodai roho za watu, haijalishi ni nini. Mtumishi wako ninatoa kwa hii madhabahu, nikikemea hiyo maroho, hizo maroho za madevolosba, hizo maroho za makafara mabarabarani, ninatoa kwa ajili ya taifa letu, ninatoa kwa ajili ya taifa letu, kila kona zote, kila barabara zote zinazowekwa mitego, hiyo mitego kategue, mitego ya maajali, mitego ya mauti, mitego ya makafara, mitego ya umwagikaji wa damu, ninatoa kwa hii madhabahu, ninatoa kwa hii madhabahu, ninakamata hiyo roho, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatazame taifa letu la Kenya liwe na amani na likawe na umoja. Wewe ni mwaminifu. Viongozi wote walio serikalini na hata wale wasiokuwa serikalini ambao wanafanya kazi na serikali na hata wapinzani na wananchi wote, na wakabidhi mikononi mwako, ikiwa ninatoa hii sadaka kwa ajili ya taifa langu la Kenya na wakazi wote wa Kenya na hata wale waliofanya kuja Baba, wamekuwa citizen wa Kenya na wale wanaokuja watalii. Bwana Yesu Mungu, ukawatazame na ukawalinde siku zote za maisha yao. Asante Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, unabariki na unatenda. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Haya, tusipoteze wakati. Ukitoa kabisa ondoa kiti. Ah. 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 Baba yangu wanishangaza Baba yangu. Baba yangu wanishangaza Baba yangu. Mengi nimeyaona wanishangaza Baba yangu. Mengi nimesikia wanishangaza Baba yangu. Ni mengi nimeyaona wanishangaza Baba yangu. Ni mengi nimeona wanishangaza Yahweh. Bwana wangu nakupenda wanishangaza Baba yangu. Haki ya Mungu nakupenda wanishangaza Baba yangu. Itoe nje hiyo. Haki ya Mungu nakupenda wanishangaza Baba yangu. Haki ya Mungu nakuabudu wanishangaza Mungu. Ndio maana nakutolea wanishangaza Baba yangu. Ndio maana leo nakutolea wanishangaza Yahweh. Ndio maana nakutolea Baba yangu nakupenda. Ndio maana nakutolea Bwana wangu nibariki. Usinione ninatoa, najua Mungu nakupenda. Wewe ni Mungu wangu wanishangaza Baba.
Kimewaka. Kijana wangu twende. Chezea Yesu kabisa. Huko nyuma na waona huko nyuma. Oh. Na uangalia. Wachukue wote. Usipochezea Yesu umerogwa wewe. Waliorogwa hawawezi chezea Mungu. Na kuombea Mungu ufunguliwe. Ujue utamu wa kumchezea Yesu. Twende. Raha ya Yerusalemu.
Jerusalem!
Fire! Holy Ghost. Twende. Toa uzee. Angalia. Wewe. Chukulia wale pale. Hao vijana wawili. Chukua hao.
Tunaingia na Kimbilia kwake Baba, kimbilia utapona.
Hebu ngoja, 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 ngoja. Hebu toa nafasi, toa nafasi, toa nafasi hapo. Hebu, hebu, hebu usinishike, niachilie, sitaki kushikwa. Hebu nichezee Yesu wangu. Kama Daudi, kama Daudi na wana wa Israeli. Roho wa Mungu ananizuia. Kuna watu wanakufunguliwa, kuna watu wanafunguliwa kupitia kuchezea Bwana. Watu wanapona, watu wanapona, watu wanabarikiwa. Rekapa, hebu kasirika kidogo, twende kabisa, vuta hiyo roho, hiyo roho inakurudisha nyuma, vuta hiyo roho. Hiyo hiyo mipaka nimejua hiyo, nimejua maroho yanakatika ripamapapa choma nguvu za giza kwa jina la Yesu. Twende, shikilia hapo, twende basi, twende. Yebo, pita kila ufalme wa Mungu unanyakuliwa na watu walio na nguvu. Saidia mwenzako hapo, rema, yeah. Saidia huko, hiyo nguvu za Mungu zimeshuka. Roho wa Bwana ameshuka.
Nguvu zimejika. Roho maskini. Hiyo roho inayokuandama kwa jina la Yesu. Takasika sasa. Kucheza kwako kufunguliwe. Ile nyumba ya kwenu iponye.
Wanaisraeli walibarikiwa, Wanaisraeli walichezea Mungu kama Daudi pale na watoto wake. Leo ni Yerusalemu, leo ni Yerusalemu, leo wanacheza kama vile Daudi, kama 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 Daudi. Ayo, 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 Kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, inuliwe, kama Daudi, ibarikiwe, kama Daudi, upate uhuru, kama Daudi, nipiganie, kama Daudi, mbele za Bwana, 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 Kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi.
Pokea ufahamu. Roho asiyecheza tena nawe. Chezea Bwana wewe. Maisha ni yako. Ukiona nacheza niachie.
Kama siku Yesu nisingecheza mimi. Kama siku Yesu nisingekufa mimi. Unataka nichezee nani wewe? Kwa sababu hujui mahali Mungu alikutoa wewe. Lakini ukifikiria mahali Mungu alikutoa, moyo wako utavunjika. Wewe kuwa na moyo wa jiwe. Lakini maandiko yanasema atakayenionea haya nitamwonea haya. Mimi sijaonea haya.
Sahihi. Nakupatia dakika 5. Hakuna kuimba. Mikono yako Na Bwana tu. Ni Yesu na Yesu tu. Rakapapa. Watu wa sifa. Biblia inasema sifa. Watu barikiwa kupitia sifa. Watu funguliwa kupitia sifa. Kwa jina la Yesu.